Mkenya Martin Gitau kupitia wakili wake Adrian Kamotho ameelekea katika mahakama kuu kutafuta agizo la kuzuia muungano wa Azimio kufanya maandamano siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa na vilevile katika siku za usoni. Gitau anadai maandamano hayo yamepelekea rabsha na uharibifu wa mali, hali ambayo inatatiza kukua kwa uchumi. Vilevile anaiomba mahakama kupeana agizo la kuzuia vyama vya kisiasa kutumia fedha walizopata kutoka kwa hazina ya vyama kwa kile kinachoaminika ni fedha hizo kutumiwa kufadhili maandamano. Mahakama ikisubiria kupeana mwelekeo,
Good morning, members of the press.
kamati inayoratibu masuala ya vyama vya kisiasa PPLC imewataka Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga kuketi chini na kujadiliana ili taifa lisitumbukie hatarini.
Tuketi pamoja kama taifa, tutatue mambo haya. Misimamo mikali itazua matatizo makali kwa nchi hii tunapoenda.
Two leaders from both formations to come together. It is time they took a minute, lost their advisors, and retreated to reflect on where they are taking this country.
Vilevile wanataka shughuli ya kuwateua makamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC izingatie maoni ya wengi na vilevile kiujumla ripoti ya Kriegler ikumbatiwe wakati huu.
Kriegler report warned us against appointing IEBC commissioners at the last minute. This last minute culture has a potential of having lucky commissioners grope their way through the elections. We are advised to appoint commissioners at least 2 years before the elections. The current impulse has a potential of delaying the process and repeating the mistakes of the past.
Suala la gharama ya juu ya maisha nalo likitakiwa liangaziwe kwa dharura, haswa kwa ushuru wa thamani wa mafuta kupunguzwa. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.